Na fahamu ya kwamba fahari ya mfalme ni watu wake. Na hili tumeshuhudia ukiwa unasafiri kwenda ndani na nje ya nchi, umekuwa ukiongozana na timu kubwa ya watu, ikiwemo bendi yako ya GD Sky, Jazz, watu wa usalama, ofisi kuu, ofisi ya utawala, watu wa media.
Naam.
Je, gharama zake zinakuwaje mheshimiwa, hasa unaposafiri nao? Kwa maana kila kitu ni cha gharama, kuanzia hoteli, chakula, nauli za ndege. Na inakuwaje mheshimiwa unakuwa na upendo kiasi hicho?
Asante sana, asante sana kwa swali lako zuri.
Ndio.
Ningeweza kusema kulingana na mimi, sidhani kama ni upendo. Nahisi kama ningeliweka vizuri, naona niliweke kwenye nafasi sahihi.
Ndio. Ndio.
Ni maono.
Oh.
Ni maono yangu.
Okay.
Yaani maono yangu, vision.
Ndio.
Maono yangu yalinitaka kila ninapofika level fulani naongeza idadi ya watu wa kusafiri nao.
Ndio.
Kwa sababu this is God's kingdom government.
Wow.
Kwa hiyo unapokuwa na level ndogo unaenda na watu wachache, kama sio wewe na mmoja au wawili, lakini unapozidi kupanuliwa mipaka yako ndivyo unavyoenda na watu wengi. Yes, kwa maana na ndivyo ilivyokuwa hata kwenye Biblia. Umeongea sahihi.
Ndio.
Ibrahimu alipokuwa na watu wengi, wafanyakazi wengi, alikaa mahali watu wakaongezeka, kila kitu, mifugo, nini, kila kitu. Kwa hiyo alipokuwa wanasafiri walikuwa wanaondoka ni kundi kubwa la wafanyakazi, la kila kitu.
Yeah.
Yakobo alikaa kule kwa Labani, mjomba wake kule, akafanya kazi, alienda akiwa peke yake.
Mjomba.
Lakini alipofanya kazi siku anaondoka, aliondoka na msafara mkubwa sana wa watu wengi sana, mpaka Esau anamuuliza hawa watu wote hawa ni nani hawa?
Yes. Yes.
Yaani ilibidi walipokutana anashangaa, anamuuliza hivi, hawa watu wote hawa wote uliokuja nao hawa barabarani wengi namna hii ni kina nani? Inabidi aanze kujieleza.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ni maono, ni maono ndio yanani require kadri ninavyoongeza step katika maisha, stage katika maisha, ndivyo ninavyoongeza idadi ya watu kusafiri nao kwa ajili ya kufanikisha majukumu ya kikazi.
Yeah.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ya maono, ni sehemu ya kazi.
Ndio.
Yes.
Na
Gharama ni kubwa.
Yeah.
Ndio.
Counting the cost, Yesu anasema kwamba kabla hujajenga mnara, count the cost.
Yeah.
Piga gharama ya mnara, ona gharama zake kabla hujaanza kujenga.
Sawa.
Lakini pia Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12 na alikuwa anasafiri nao.
Naam.
Kwa hiyo kulikuwa na 12, alafu kulikuwa na 72, kulikuwa na idadi kubwa ya watu wengine.
Yeah.
Na Biblia inazungumza wazi kwamba alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji. Kwa hiyo angalia zile gharama zote za kuzunguka na hilo kundi, miji na vijiji, na wanalala huko huko, wanakula.
Yeah. Yeah.
Gharama ilikuwa sio ndogo.
Yeah.
Ndio.
So obvious, maono makubwa, gharama ni kubwa.
Gharama kubwa.
Yes.
Wow.
Yes.
Na pengine katika hilo umelifafanua, inatukumbusha wakati ulikuwa unaanza kutambulisha kazi ambayo Mungu amekuitia, na ulikuwa unaweka gharama, unalipia gharama kwenye kazi.
Yes. Mm-hmm. Yes. Naam. Yeah. Yes.
Na wakati mwingine umewahi kusema kwenye mikutano yako mikubwa ile ya kinabii mwanzoni kule, kuna wakati uliwahi kusema kwamba unawekeza gharama na wakati mwingine hairudi kukurudia.
Ndio. Ndio. Ndio, ni kweli. Unapokuwa una invest, utegemei irudi, lakini unaamini Mungu kwamba atakubariki.
Wow.
Huo ni upande sasa wa utumishi huko baba,
Wow.
Utumishi, yes, ya kiroho.
mambo ya kiroho sasa.
Wewe unawekeza tu, unawekeza ukijua kwamba Mungu atabariki kazi yako.
Yeah. Yeah.
Lakini isiporudi utajua labda wakati Bado.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utegemee irudi saa hiyo hiyo unapowekeza.
Mm. Mm. Mm.
It might take time, inaweza kuchukua muda, lakini labda kurudi itarudi kwa wakati wa Mungu.
Yeah. Mm.
God's time is the best.
Kwa hiyo unahesabia tu kama mbegu umepanda.
Yes,
Yeah.
Na hiyo ni kwamba una imani kubwa baba, ndio maana ulikuwa unawekeza tu, unawekeza kwa sababu ni mtu wa imani.
exactly. Yeah. Yes.
Maana kweli kama imani ni haba, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu unakuta unaweza ukajiri unarudi nyuma, lakini sasa yale maono uliokuwa nao, ule msimamo na imani ndio imesababisha hadi ukafikia hapo.
Yeah. Yeah. Yes.
Na hii gharama tunaona ni kubwa, lakini tunaamini kadri tena miaka inavyozidi kwenda, ina
Ni kweli. Yeah.
Itakuwa.
maana itakuwa kubwa tena zaidi ya.
Kubwa zaidi.
Yeah.
Yes.
Ndo nikiunganisha na hapo ni kama ile ambavyo inatokea kama ulivyosema.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Yaani kama unavyopanda mbegu ama una invest lakini hutegemei kupata kitu hivyo, yani kwenye upande wa huduma.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Yani sasa ni kama unavyosaidia pia watu wengi.
Yes.
Pale nyuma pia umeongea kuna watu labda ambao hukutegemea kwenye maisha kama kuna siku watakuwa vibaya, watakutamania mabaya yakupate.
Mm. Yes. Yeah.
Hasa pia wengine unakuta ulishawahi kuwasaidia.
Yeah.
Sasa hiyo kwa mtu kama una roho dhaifu, unajua ndo ile unamsikia mtu anasema yani sasa hivi sisaidii mtu yoyote.
Mm.
Sisaidii tena, lakini baba unaona unawasaidia watu wengine wanageuka wanakuwa vitu vingine, lakini bado tena unasaidia, bado tena unasaidia.
Yeah. Yes. Yes, yes, yes.
Kweli tunaona hiyo, yani ule moyo wa Mungu ndani yako kwa eneo hilo baba.
Yeah.
Yeah.
It takes heart.
Yeah.
Inagharimu moyo. Inagharimu moyo kwa sababu mwisho wa siku wanadamu ni wale wale.
Yeah. Ni wale wale, yeah.
Yes, watu ni wale wale. Walimsherehekea Yesu, walimfurahia alipokuwa anawaponya na wafanya miujiza, wanakula mikate nini, lakini ilipofika saa ya kusulubishwa akasema asulubiwe huyu.
Yeah. Yeah.
Asulubiwe huyu, unaona? Kwa hiyo watu ni wale, binadamu hawajawahi kubadilika.
Yeah.
Only for a moment.
Yeah.
Lakini hawajawahi kubadilika,
Yeah.
Yeah.
only for a moment.
Da.
Ni kwa muda tu, lakini watu ni wale wale.
Mm. Yeah.
Yeah.
Unajitoa, unajinyima wewe, uko tayari wewe ulale njaa, utoe milioni 10 yako umsaidie mtu mwenye shida, lakini wewe yeye anaona kitu rahisi tu, wewe kesho kutwa kuja kusikia anasema nimempiga hela bwana.
Mm. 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 Ah.
Nimempiga.
Pia pale nimeongea mistari miwili mitatu akanielewa. Akatoa milioni 10, si nilikwambia?
Nimeingia pale, nimesema mistari miwili mitatu kama unavyoongea akanielewa. Yani mimi nimeona shida yake, nimemsaidia.
Mm. Yeah.
Yeye anasema amenipiga hela. Amenitoa upepo. Sasa unachukuliaje wanadamu wanapoanza kuongea namna hii?
Yeah.
Maneno ni ya magumu na yanaumiza, lakini ni maneno magumu na ukiyasikia unaumia, maana ni kitu kikubwa unakuta umefanya.
Unasema yes.
Alafu tena okay, wengine wanaongezea hapo kwa nimempiga, alafu walioko pale wanashangaa shangaa wamezubaa.
Alafu
Wanasema wajinga, wale washamba wale. Mimi yani si tuna akili wale.
Tena wanasema hawajui kula na kipofu.
Yes.
Unageuka, nimekuwa kipofu tena.
Yeah, mbona na kweli.
Na
Na
Eh?
ndio hivyo wanavyosema. Au sasa unaweza kushangaa unasema huyu amempa hiyo hela amepokea, basi ameisha yule, kwa sababu ile hela imetoka kwa Freemason.
Mm.
Sasa unawaza huyu Freemason vipi?
Ah.
Yaani hela yangu mimi nimeifanyia kazi, nimeitaabikia, unaniambia nimempa mtu eti imekuwa Freemason.
Mm.
Sasa unajua kuna vitu vya ajabu sana, na haya ni mawazo duni ya kimaskini,
Mm.
Kabisa.
Mm.
na ukiwa unaendelea kuwasikiliza watu kama hawa unaweza usifanye hata vitu vya msingi,
Kabisa, kweli.
Kweli.
kwa sababu watu ni wale wale.
Yeah.
Kwa mfano mimi naweza kuwa nimetoa labda magari mengi kusaidia watumishi wa Mungu na yamewasaidia sana, lakini unakuta tu mjinga mahali anasema huyu mchungaji amepokea lile gari, basi huduma yake ndio imekufa.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sasa unawaza inakufa kufaje? Yani unaona mawazo yalivyo duni kabisa.
Yeah. Yes, yes.
Yani huduma yake hapo Ndio imekufa, wakati unajua kabisa kwamba lile ni gari, sio karanga za kuonja.
Mm.
Ni pesa zimetolewa ili kwamba mtu mwingine apate nafuu ya maisha.
Mm.
Kwa hiyo unakuta the way mimi nimetoa, lakini huyu anaambiwa kwamba huduma yake
Yes. Mm.
Imefika mwisho.
Inafika.
imefika mwisho.
Eh.
Lakini huyu anayesema huduma yake imefika mwisho, yeye akimchangishia gari huyo mchungaji, watu ujinga tu wanaandika, oh, wakati wa Mungu ndio huu sasa,
Eh.
Wakati sahihi.
huu ndio wakati sahihi. Unaona jinsi watu walivyo duni katika kuwaza.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo Mungu anapowainulia watu, watu hawaoni,
Mm.
Kweli.
watu hawaoni, wanakuwa vipofu na mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiendekeza sana mambo ya watu, mara nyingine unaweza usifanye yale mambo ambayo ni ya msingi.
Mm.
Hapo unawaza unasema ungekuwa unawaendekeza hata sisi tusingekuwepo hapa.
Yeah, lakini nadhani naenda na
Kweli.
Yeah.
principle, kanuni ya Mungu
Yeah.
Aha.
inayosema kwamba nawapenda wao wanipendao.
Wanipendao.
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo na mimi naenda sasa hivi na hiyo kanuni.
Yeah.
Nimeamua kwenda na hiyo kanuni ya Mungu.
Yeah.
Sio kwenda na huruma. Naenda kwa kupenda wale
Wanipendao.
Wanipenda.
wanipendao. Kama mtu umenipenda, nitakurudishia upendo.
Yeah. Yeah.
Kama hujanirudishia upendo,
Basi.
Yeah.
I don't care about you. Kama una mbingu utaijua mwenyewe ilivyo. Mimi si, hainihusu, hainihusu. Your life hainihusu mimi kabisa.
Eh.
Yeah.
Kweli.
Kwa kweli tunashukuru sana baba. Unajua wakati unayaongea haya, naamini hata anayetazama anaweza kuuona moyo wako.
Yes.
Kweli.
Ni kwa namna ambavyo unaongea kwa namna ambayo inatusaidia sana sisi.
Sana, sana.
Yeah, yeah.
Kweli.
Sio jambo rahisi kupata fursa hii ya kuupata moyo wako ukiongea nasi namna hii.
Yes. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Yaani unaona kabisa tuko darasani hivi.
Ya, tuko darasani. Asante sana.
Tunajifunza mengi.
Yeah.
Naam.